Yes bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Magozi langu jina. Nipo ndani ya studio za Kayungilo Media ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na masuala mazima. Hii ni Stories za Town ambayo inakuletea zile stories zote ambazo zimetokea hapa town, lakini pia ambazo zitaendelea kutokea. Mimi nipo kwa ajili tu ya kuendelea kukujuza ili uweze kufahamu mengi zaidi, na kubwa zaidi ambalo leo nimekuja nalo ni kuhusiana na maandalizi ya kuelekea msimu wa nane nane. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, nane nane ndio msimu ambao unakuja. Ni sikukuu ambazo zinaenda kusherekewa na wakulima lakini pia na wafugaji ambao wanajishughulisha na masuala mazima hayo ya ufugaji pamoja na ukulima. Lakini pia tutapiga story na madamu wetu ambaye anahusika na masuala mazima ya kutoa huduma za matrekta pale katika vijana wetu wa SUMAJKT ambao wanatoa huduma hii mahali popote na kwa gharama nafuu zaidi. Kwa hivyo tutapiga simu ili kuweza kumsikia kipi ambacho anatuofa sisi wa Tanzania. Lakini pia humu ndani siko peke yangu, niko na mwanangu mtu mzima Kayungilo. Bwana, mambo vipi?
Fresh habari.
Shwari?
Shwari, mambo endaje?
Poa kabisa, habari za muda mrefu.
Nzuri nzuri.
Alo, hatujakaa hivi viti kwa muda kidogo eh?
Za safari kwanza hujatuletea zawadi ndugu yangu.
Alo, safari ilikuwa njema na huko nilikotoka of course nimeacha wako vizuri zaidi.
Mm. Okay.
Wanawasalimia.
Kwani zawadi haujaja nazo?
Zawadi sasa ningebebaje?
Eh,
Yaani ni kwa unajua unapewa vitu vingi alafu vinakuwa vizito. So unajikuta una jamani nitunzieni nikirudi nitakuja kunichukua.
hatari sana.
Kule wenzangu wako wengi zaidi.
Mm.
Ya, unajua kitu kikubwa zaidi ambacho watu hawafahamu.
Mm.
Unapohitaji kufanya kilimo kizuri kwa sasa hivi ujue tunatumia matrekta.
Mm. Nyenzo lazima uwe na nyenzo nzuri.
Nyenzo uwe nazo nzuri ambazo zinaenda kukuzalishia kitu ambacho kizuri lakini pia chenye urahisi mzuri zaidi.
Mm.
So SUMAJKT ni watu ambao kwa kawaida huwa wana segment. Sisi unajua watu watangazaji tunazoea kusema segment.
Mm.
Wana nitumie Kiswahili gani?
Nyenzo unaweza kusema kwamba nyenzo ambazo
Wana parts, kuna parts, zile parts za SUMAJKT. Kuna mambo ya Chang'ombe Furniture, kuna mambo ya maji, kuna mambo ya catering.
Mm.
Sasa hawa ni watu ambao wanahusika na masuala mazima ya matrekta, ambapo mimi kikawaida ninapohitaji kulima lazima nitumie nyenzo ambayo ni rafiki kwangu, lakini pia inanirahisishia kufanya kazi ya ukulima kwa urahisi na muda mfupi niwe nimemaliza ile kazi.
Ya matrekta. Ah, ni sahihi. Mm.
Unapotumia jembe inakugharimu kuchukua muda mrefu sana kwenye kulima heka moja, wakati ukiwa na trekta ambalo lina uwezo wa kulima heka moja kwa muda wa dakika 20 au 30, inakuwa umefanya jambo jema sana.
Muda mrefu sana. Mm. Mm. Mm.
So sijui wewe kwako unalionaje?
Nzuri. Na hapa tunaenda kupiga story na miongoni mwa makampuni tanzu ya SUMAJKT ambayo ni SUMAJKT Matrekta ambao na wenyewe wako Mwenge pale pale.
Yes. Okay.
Yes. Kwa hiyo tutaenda kuona aina mbalimbali ya matrekta walionayo na wanawafikiaje wateja. Mm.
Kwa mara ya kwanza wakati nawafahamu SUMAJKT, walikuwa wanajihusisha na parts chache sana, lakini kwa sasa hivi naona wanapiga hatua kubwa kuelekea kwenye mafanikio mazuri kwa ajili pia ya kuwahudumia Watanzania ili waweze kupata kile kitu ambacho wanakihitaji.
Mm. Sahihi. Ni sahihi.
Yeah, of course na natamani tufahamu mengi zaidi kutoka kwake. Sisi sio waongeaji wakubwa zaidi kwa watazamaji ambao wanatutizama sasa hivi.
Mm. Sawa.
Natamani tupige simu ili tuweze kufahamu kile ambacho dada yetu au madam atatuelezea kuhusiana na masuala mazima ya bidhaa ambazo wanazitoa. Lakini pia nimepata taarifa kwamba watakuja huko.
Yes, kwenye nane nane. Kwenye nane nane watakuwa huko.
Okay. Ngoja tuweze kusikia.
Ngoja ngoja tuweze kusikia, tumpigie hapa.
Tumpigie ili tuweze kufahamu mengi zaidi.
Mm. Halo, halo. Ha, habari madam. Habari ya kwako? Mambo yanaendaje hapo Sabasaba? Ndiyo, ndiyo.
Madam kama yuko kwenye kelele hivi.
Ndiyo, ndiyo.
Okay. Madam, wewe umekuwepo kwa muda mrefu SUMAJKT Matrekta, labda Watanzania walipenda kujua mna matrekta ya aina gani na aina gani ili kuweza kuwarahisishia wakulima wajaribu wanaweza wakachagua aina gani ya matrekta kwa ajili ambayo yanafaa kwenye kilimo.
Kwa sasa mradi una matrekta aina ya New Holland pamoja na zana za kilimo.
Ndio.
Tuna zana za kilimo mfano DC plow, haro na trailer tani 5.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tunazo spare parts za kutosha kwa ajili ya wakulima wetu ambazo ni spare za New Holland tractors pamoja na farm truck.
Ndio. Ndio.
Vyote hivyo tunavyo kwenye mradi,
Okay.
na huwa tunafanya after sale services.
Ndio.
Ndio.
Okay, na hali ikoje hapo Sabasaba Dar es Salaam kwa ujumla?
Kwa kweli tupo katika shamra shamra za kusherehekea ushindi wetu.
Ndio.
Na tuko pia kwenye maandalizi kwa kufunga maandalizi, kwa kufunga maonyesho haya ya Sabasaba, lakini pia tuko katika maandalizi ya kwa ajili ya Nane Nane hapo Dodoma.
Ndio. Ambayo inafanyika mkoani Dodoma, ndio.
Yanafanyika mkoani Dodoma na tutakuwa hapo Mungu akipenda tarehe 28 kuanza maonyesho hayo.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Sasa kwa wakazi wa Dodoma unawaahidi nini?
Wakazi wa Dodoma nawaambia wajipange, tunayo matrekta ya kutosha, tunazo zana za kutosha, lakini tunazo spare parts za kutosha.
Ndio.
Ninawakaribisha sana kwenye banda letu la JKT, waje waone vitu ambavyo tunavifanya.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Okay. Na maybe kwa Dar es Salaam wanaweza wakawapata wapi? Labda maybe mtu anataka kuja Dar es Salaam afike ofisini kwa ajili ya kupata huduma ya matrekta.
Kwa Dar es Salaam tuko Mwenge, njia ya Bagamoyo Road inayoenda Bagamoyo, karibu kabisa na kanisa la Efatha.
Ndio.
Tunawakaribisha sana sana sana.
Okay. Na unaweza ukawatajia namba za simu kwa urahisi zaidi?
Wanaweza kuwasiliana nasi kupitia namba ya simu 0716796124.
Ndio. Okay.
Ndio.
Haya.
Haya, asante sana.
Madam,
Ndio.
hongereni sana kwa mradi.
Asante sana, tunashukuru.
Nilitamani kufahamu pia kwa wale sasa wanaohitaji huduma pengine matrekta hayo mnakodisha au mnauza?
Sisi tunauza, hatukodishi, tunauza cash, lakini pia tunauza kwa kupitia NMB Benki, benki ya Maendeleo, TAB Benki pamoja na CRDB Benki.
Okay, ambalo sasa trekta moja hapo kwa haraka haraka tuweze kufahamu lina gharimu kama kiasi gani?
Trekta yetu kubwa New Holland TD 75 four wheel drive inauzwa milioni 62. Ndio.
Ambalo linafanya kazi zipi na zipi?
Trekta hili TD 75 ni trekta kubwa, linafanya kazi kwenye ardhi ngumu, mikoa ya Mbeya, Sumbawanga, Morogoro. Hiyo ni mikoa ambayo inalima kwa wingi mpunga.
Okay.
Ndio.
Aha, hili ni kwa ajili ya mazao ya mpunga peke yake.
Kwenye ardhi ngumu, ardhi ngumu.
Linafanya kazi kwenye mazao yapi na yapi?
Mazao ni yote, lakini especially sana sana sehemu zenye ardhi ngumu ambayo udongo wake ni mzito.
Okay.
Ndio.
Haya ni matrekta ambayo ya kulima na wala sio ya kuvuna, si ndio madam?
Trekta zina kazi nyingi. Trekta ukiliweka zana ya kuvunia utavuna, ukiweka irrigation water pump pia itapampu. Kwa hiyo lina kazi nyingi trekta.
Okay, tulitamani kufahamu pengine kazi zake hata tano tu zile ambazo jumuishi kwenye trekta hilo.
Unaweza ukalima ukakutumia trekta, ukaweka teo, ukavuna, lakini pia unaweza ukaweka na pampu ukamwagilia. Pia unaweza ukaweka haro
Okay.
Inafanya kazi zaidi ya moja.
Okay.
Ndio.
Na pengine sasa kwa wale ambao wapo mikoani, namna ya kuwafikia hayo matrekta kwa wateja ambao watakuwa na uhitaji.
Kwa sasa branch yetu ni moja ambayo iko Dar es Salaam, lakini karibuni tutafungua branch nyingine Morogoro.
Mm.
Kwa hiyo wakae mkao wa kula, wasiwe na wasiwasi.
Okay.
Ndio.
Kuna watu pengine hawana pesa keshi ambayo ya kulipa ili waweze kupata ile trekta.
Unasema
Kuna watu wanaweza wakawa hawana pesa keshi kwa ajili ya kupata ile trekta, wana pesa kidogo ambayo pengine ni robo ya milioni 60 au nusu ya milioni 60. Kuna uwezekano wa kuwa mnapokea pesa kidogo kidogo baada ya kuwa amemaliza akapata trekta lake.
ndio, wanaweza wakawa wanalipa kidogo kidogo kwa awamu mpaka watakapomaliza, then watachukua bidhaa zao.
Okay. Tofauti na hicho madam, kuna kitu gani ambacho pengine mnawaofa wateja wenu?
Baada ya mauzo huwa tunafanya after sales services. Nikisema after sales service, na maana tunawaattend wateja kwa kuangalia labda wanahitaji spare parts, zipo spare parts za kutosha. Kama wanahitaji mafundi, tunao mafundi wabobezi katika sekta hii ya kilimo.
Mm. Mm.
Hiyo tunawafanyia for free.
Ah, for free.
Ndio.
Mimi nikichukua trekta madam, unanipa warranty ya muda gani?
Ukitaka trekta kwetu unapata warranty guarantee ya mwaka mmoja, na hii ni kutoka kiwandani, na hiyo ni
Ya mwaka mmoja. Aha. Hiyo inakuwa haihusiani na nyinyi sasa.
ni kiwandani.
Aha.
Lakini pia unapata mafunzo kabla hujachukua trekta kwetu, unapata mafunzo jinsi gani ya kulitumia trekta hilo.
Wow. Okay.
Tunasema do and does it. Utafundishwa nini ufanye kwenye trekta na nini usifanye.
Ndo nilikuwa nataka kufahamu kumbe kuna elimu kama hiyo, maana nilitaka kuuliza nikishalichukua naenda kulipaki kwa sababu sijui kutumia.
Hapana, tunatoa mafunzo kabla ya mteja kulitumia trekta.
Mm.
Siku zote tunaashumu kwamba mteja wetu hajui kulitumia, kwa hiyo tunawafundisha jinsi gani ya kulitumia.
Okay.
Ndio.
Mafuta yake ni kama lita ngapi hivi ili niweze kufanya kazi ya kulima labda shamba la heka 3 au 4 au 5?
Kwa eka moja labda ni lita 1.5 mpaka 2 lita
Lita 1.5 mpaka lita 2.
Inategemea na ardhi yenyewe unayolima.
Okay, ikiwa ardhi ngumu kama jinsi ambavyo umeniambia
Inaweza ikachukua mpaka lita 3 kwa eka.
lita 3.
Ndio.
Yaani ni kitu ambacho cha kawaida kabisa, ni 9,000 na kitu madam.
Unasema?
Nasema ni 9,000 hivi na kama 800 hivi, simalizi hata 10,000 kumaliza heka moja.
Kwa hiyo ni rahisi kulitumia.
I say. I say.
Ndio.
Mafunzo yatanichukua muda gani ili niweze kulitumia?
Tutakupa miongozo ya mwanzo, lakini pia uhitaji mafunzo zaidi, basi mafundi wapo kwa ajili ya kukusaidia.
Okay. Pengine nalinunua trekta afu mimi sitaki kujifunza kuliendesha. Nataka watu maalum ambao nitawachukua kwa ajili ya kuja kunifanyia kilimo wao kutoka kwenu. Inawezekana hilo?
Inawezekana, tunawakaribisha sana mje kujifunza.
Mm. Na utaratibu utakuwaje? Kuna malipo pengine ya kuwapata hao watu?
Hapana, hamna malipo.
Okay.
Ndio.
Hebu tunatamani utukumbushe pia Dar es Salaam umesema mnapatikana maeneo gani?
Tunapatikana Mwenge, njia ya kwenda Lugalo, Bagamoyo Road, karibu na Ifata.
Mwenge. Okay. Okay, Bagamoyo Road. Ah, karibia na kanisa la Ifata.
Ndio.
Okay, na sasa kwa wamikoani wale ambao tunahitaji kupiga simu, tunapiga kwenye nambari ipi madam?
Namba 0716796124.
Sifu madam taratibu.
0716
0716
79
79
61
61.
24.
Irudie tena madam.
0716
07 16
79
79
61
61
24.
24.
Ndiyo,
Nakushukuru sana madam, na hongereni sana kwa sherehe za Sabasaba. Nimeambiwa pia mmepata nafasi ya kuwa moja kati ya washindi wa jumla.
ndiyo, asante sana, tunashukuru sana.
Asante pia madam, karibu sana Dodoma, tunawasubiri kwa hamu na ninaamini wana Dodoma watakuja kununua matrekta kwa ajili ya kulimia zabibu na mazao mengine.
Asante sana, tunawakaribisha sana Suma JKT Matrekta.
Asante sana madam, nikutakie siku njema.
Nawe pia.
Yes, huyo ni madam ambaye tumepiga naye story. Nafikiri umeweza kufahamu mengi mtazamaji wa Kayungilo TV, lakini pia umeweza kujifunza mengi zaidi kutoka kwake kuhusiana na masuala mazima ya kilimo, kwa sababu before kununua trekta na kwenda kulitumia unapata elimu kwanza. Unajua uzuri wa SUMAJKT Kayungilo, nilipata experience nzuri ya kwamba mteja kabla haujamuuzia bidhaa yako mpe elimu kwanza.
Unampa elimu kwanza, ndio.
Yes, usiangalie tu kwamba mimi nimuuzie ili apate pesa, ili mimi nipate pesa yeye aondoke na bidhaa atajijua mwenyewe baada ya kuwa umepata pesa. Hapana.
Ndio.
Muhudumie kwa kumpa elimu kwanza. Ile elimu aitumie sasa kuchanganua kwamba yes, nimepata uelewa naenda kutumia vizuri, au nigaili kwa sababu hii elimu naitaka kwa kina, baadaye ndo nije ninunue.
Naenda kwa mfano mzuri Suma jinsi walivyo, labda especially hao wanadili na matrekta, wanajua kwamba sio mteja kila mteja anaenda kununua anajua kuendesha.
Okay. Yeah. Upo nje ya mic.
Sio kwamba kila mteja ambaye anaendesha anajua kuendesha.
Anajua kuendesha.
Kwa hiyo kama hujui kuendesha, baada ya kuwa umepewa elimu, ukihitaji mtu wa kukupelekea ile trekta mpaka mahali ambako mkoa umetokea au unapoishi, yes,
Okay. Mimi naishi Bukoba. Linaendeshwa hapa mpaka Bukoba.
mpaka Bukoba. Ukitaka lisafirishwe kwa njia ya gari, linasafirishwa mpaka Bukoba.
Linasafirishwa hapa mpaka Bukoba. Nyie.
Hao ndo SUMAJKT bwana.
Hawa ndo SUMAJKT. Na hiyo ndo raha ya kutumia
Unajua kauli mbiu yao wanaitwaje? Home of Quality Product and Service.
SUMAJKT.
SUMAJKT, Home of Quality Product and Service.
Mimi kushangaa wewe ambaye bado mpaka sasa hivi hujajua ni sehemu gani ambayo una uwezo wa kupata bidhaa nzuri zenye quality nzuri, lakini pia kwa gharama nafuu na elimu nzuri ambayo ina uwezo wa kukusaidia kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Hatari.
Sehemu ni moja tu, SUMAJKT, ambapo kila bidhaa ambayo wewe unahitaji unaipata. Nataka nikukumbushe, wana maji, wana masuala mazima ya catering, wanayo furniture, lakini pia tumesikia sasa hivi wana matrekta.
Trekta.
Lakini mbali na hapo nataka nikutonye, nikupe huu mchongo, ni kwamba wanahusika pia na masuala mazima ya uuzaji wa mifugo kama kuku, ng'ombe, mbuzi, wale ng'ombe wa kisasa wale wazuri, wale ng'ombe wa kienyeji wazuri, wale mbuzi wakubwa wenye nyama ambao ukienda kuwachinja unapata ile ladha ambayo unaihitaji. Nenda pale SUMAJKT, nakupa mchongo, usimwambie mwingine. Nenda pale SUMAJKT, unaenda kupata kile kitu ambacho unakihitaji. Bwana, mimi nakushukuru sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Nilikuwa na Mr. Kayungilo. Mimi naomba tu nikuite hivyo kwa sababu jina la Dominic linaniteleza sana.
Sio mbaya, sio mbaya.
Naomba nikuite hivyo Mr. Kayungilo. Kwa sababu nilimwalika aje ndani ya studio na nikamwambia bwana, mimi nakuzawadia na t-shirt kama jinsi ambavyo unaona amedamshi.
Nimependeza.
Yes, ndio maana nimemuita Mr. Kayungilo kwa sababu tu ya t-shirt.
Ya t-shirt.
Yes, nimembariki aende huko akatambe nayo kwamba yes, nilikuwa Kayungilo Media.
Na mimi nitakuwa balozi wenu mzuri.
Yes bwana, nitashukuru sana kwa hilo kwa sababu utakuwa umenibless sana. Mimi nikutakia wakati mwema mtazamaji wa Kayungilo TV, kwa sababu vipindi bora na vizuri vinakuja kuendelea kuwepo hapa, usitoke. Lakini pia nakukumbusha kwamba endelea kutufuatilia kwa sababu stories za town bado ziko pamoja na wewe, hazijakuacha. Mimi naitwa Magozi, ukifika pale Instagram search Magozi_tz unakuwa umetisha sana kama ukinifollow, lakini pia ukitufollow kama Kayungilo TV pale Instagram, TikTok, bila kusahau Facebook na YouTube. Ukifika pale subscribe, turn on notification, Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu zote zinazohusiana na masuala mazima ya stori za town. Bye bye.